Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ba'du. Walillahi al-asmaul husna fad'uhu biha wa dharu alladhina yulhiduna fi asma'ihi sayujzauna ma kanu ya'malun. Huwa Allahu al-khaliqul bari'ul musawwir lahu al-asmaul husna. Wa ba'du. Watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tunakuja kuzungumza muhadhara wetu sehemu ya kwanza ya kwamba Allah tabaraka wa taala ana majina mazuri, na majina mazuri hayo basi watu waombe kwayo. Na Allah anasema waache wale ambao wanafanyia ushinde katika majina ya Allah tabaraka wa taala, atawalipa yale waliokuwa wakiwa wanayafanya. Na Allah pia akasema kwamba yeye ni muumbaji. Kama ni muumbaji, basi na pia yeye ni mwenye kubadilisha sura za watu na kuweka nyumbile nyinginezo, lakini pia wakati huo huo anayo majina mazuri. Sasa haya majina mazuri ndiyo sisi tunataka kuzungumzia kwa muda huu mchache, namna ya njia mzuri ya kuweza kuomba. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema qala wa qala ad-du'a huwa al-ibada qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Dua huwa ni ibada, na Mola wetu akasema niombeni mimi ai Allah tabaraka wa taala, astajib lakum, ili niweze kuwajibu. Inna rabbakum tabaraka wa taala hayyun karim, hakika Bwana wenu mtukufu aliyetukuka ni hai na ni karimu. Yastahi min abdihi idha rafa'a yadayhi ilayhi an yaruddahuma sifra. Anayastahi, anahisi aibu au anakuwa na haya pale ambapo anaponyanyua mtu mikono yake juu kumwelekea Allah, akamrudisha hiyo mikono patupu. Waqala alayhi salatu wassalam, ma min muslimin yad'u Allah bida'watin laysa fiha ithmun wala qati'ati rahm illa a'tahu Allahu biha ihda thalath. Hapatikani muislamu yoyote akamwomba Allah tabaraka wa taala kwa dua kwa maombi fulani yoyote, hayo maombi ndani yake hakuna madhambi au hakuna kukata udugu, isipokuwa Allah tabaraka wa taala atampa vitu vitatu. Moja ya vitu vitatu atampa, imma an tuajjala lahu da'watahu au tuajjala lahu da'watahu, kumfanzia haraka ile dua yake anayoiomba kwa Allah tabaraka wa taala, wa imma an yudakhiraha lahu fil akhirah, au anamwekea store akhira, anamtunzia. Wa imma an yasrifa anhu min as-su'i mithlaha, au anamuondolea uovu kwa mfano wa ile dua. Kwa hiyo dua ni ibada, na anayeomba anapata haya mambo matatu, hakuna anayepoteza. Sasa hii dua yetu ya leo tunayotaka kuizungumzia hapa sana ni katika kushikamana na kuyaomba majina ya Allah tabaraka wa taala na sifa zake zilizokuwa tukufu. Katika sehemu ya kwanza ya kuomba, watukufu wa Islam, pale watu wanapotaka kufanya majambo yao, matendo yao, vitu vyao, wanataka ufunguzi wa mambo yao, alistikhara ya majina ya Allah tabaraka wa taala hipo, pamoja na iko sala ya istikhara, pamoja na iko dua ya istikhara, pia majina ya Allah tabaraka wa taala yanayofanya kazi ya istikhara pia hayo yapo. Maulama wakawa wameelekeza, wanasema uyapange kwa namna hii: ya Allah, ya Hadi, ya Khabiru, ya Mubayinu, ya Allama al-Ghuyub. Kwamba Allah tabaraka wa taala hili jina lake hili ni lafdhi, ni jina la ismu lafdhul jalala. Kwa hiyo hadi ni sifa yake, kwamba wewe unataka uongozi kwa Allah tabaraka wa taala juu ya jambo hilo, lakini pia unataka Allah hakupe habari juu ya jambo hilo, lakini pia hakubainishie na akupe elimu yake nzuri au mbaya, ili uweze kushikamana nalo. Kwa hiyo katika majina haya tuliyoyataja, hamna jina hapa ambalo linahusiana na masuala ya riziki. Hamna hapa jina ambalo linahusiana na masuala ya kuhitaji uongozi. Hamna hapa jina linalo Kama litakuwepo basi kwa muktadha mwingine, lakini kwa hapa liko katika sura hiyo. Kwa hiyo wewe unapotaka kuomba sasa ili jambo lako, ili utaka ushauri kwa Allah, basi unatakiwa umuombe kwamba ewe mpaji, ewe mtoaji habari, ewe mpa watu habari, ewe mbainishia watu, ewe mwelimisha watu, basi nielimishe mimi juu ya jambo hili. Kwa hiyo utaona unapata wepesi wa lile jambo kuliendea, kwa sababu tayari umeshataka Allah, ushataka kwa Allah tabaraka wa taala huo ushauri. Hakuna ulazima wa kuota, isipokuwa waweza kuhisi tu wepesi wa kufanya. Kama utaota basi inawezekana level yako ya uwalii iko juu zaidi, haitaweza kukatazwa, kwa sababu katika dini sehemu ya ndoto pia ina nafasi. Hata Imam Bukhari ametunga kitabu chake Sahih al-Bukhari, katika sababu zake tatu kuu, mojawapo pia ilikuwa ndoto. Ya pili ilikuwa shekhe wake aliweza kutoa rai kwamba nani anaweza akakusanya mukhtasari wa sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa pamoja. Kwa hiyo kukusanya sunna za Mtume kwa rai ya shekhe wake na ndoto iliyokuwa ameshaota yeye, akawa amepata nguvu ya kuweza kutunga kile kitabu Sahihu al-Bukhari miaka 16. Kwa hiyo hayo ndiyo majina ya Allah ambayo yanayomsaidia mtu katika kufanya istikhara. Ya Allah, ya Hadi, ya Khabiru, ya Mubayinu, ya Alimu au ya Allama al-Ghuyubi, kwamba ni majina ya Allah na yana dalili zake. Tukiweza kuziweka tutazidi kuchukua muda mrefu kwa ajili ya vipindi vijavyo. Hii ni sehemu ya kwanza. Watukufu wa Islam, tukishamaliza hayo majina matano ukiyazingatia, tunakuja katika sehemu nyingine ya pili, shifa. Sehemu hii ya shifa, uponyaji, kwamba Allah tabaraka wa taala ni mponyaji, na yako majina pia atakayosoma msomaji ambaye ana matatizo ya maradhi mbalimbali. Hapa ni sehemu muhimu sana pia ya kuweza kuyazungumzia haya majina ya Allah tabaraka wa taala na sifa zake. Watukufu wa Islam, shifa ya Allah tabaraka wa taala inakuwa si ya kumuogopea mgonjwa. Shifa ya Allah tabaraka wa taala inakuwa ni ya uhakika, kwa sababu yeye ndio ambaye ameweza kukamata zile shifa zote zijulikanazo katika huu ulimwengu, kwa sababu kila kitu kuna idhini yake na shifa yake iko ndani katika masuala ya wagonjwa. Kwa hiyo majina yatakayotumika katika masuala ya kumuomba Allah shifa ni ya Shafi, ya Kafi, ya Muafi. Haya hapa ni wasfu wa Allah tabaraka wa taala na ni majina yake hayo utaweza kutumia katika shifa. Tatizo sasa hivi limezuka, watukufu wa Islamu. Watu wengi wanapenda kusomewa katika baadhi ya vituo vinavyofanya masala ya dua, lakini wanawaeleza watu vitu tofauti na uhalisia wa dua na uhalisia wa majina ya Allah tabaraka wa taala. Haya majina yana manufaa, haya majina yana kheri, haya majina yanatibia, hayajakatazwa kutibia, lakini usimkataze mtu kula dawa zile ambazo amefanyiwa prescription na madaktari ili ale, kwa sababu pia na wao ugonjwa wameuona. Kwa hiyo ule ugonjwa walipouona ndio maana wameweza kutoa zile dawa. Wasingeweza kuona ule ugonjwa, wasingeweza kutoa zile dawa. Sasa unapomkataza mgonjwa kula zile dawa halafu akaja akapata athari, maana yake wewe inakuwa udaktari wako au dua zako au majina ya Allah tabaraka taala uliyoyalazimisha, huyu mtu unaweza ukamtoa katika sehemu halisia kabisa ya yale majina, ni kweli yanaondoa shari na yanaleta kheri. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakukataza kutibia na tiba nyinginezo. Kipindi chao wao kulikuwa mashine nyingi hazijaja, ilikuwa wanatumia dawa kama therapy, ni dawa za kawaida tu za mitishamba, moja kwa moja zinaliwa, mtu anapata kupona. Katika Qur'ani yenyewe ambayo inatumika, basi ndani yake iko asali. Hii sio maji na hii sio Qur'ani na haya sio majina ya Allah. Katika Qur'ani tunaona zipo tangawizi. Hii sio Qur'ani, haya sio majina ya Allah. Hii ni maada inaonekana na inashikika na inatengenezeka. Katika Qur'ani zipo tende zimetajwa na hizi ni shifa. Hii sio Qur'ani, Haya sio majina ya Allah. Katika Qur'ani watukufu wa Islamu kumetajwa mafuta ya zeituni. Haya mafuta sio Qur'ani, haya mafuta sio jina la Allah, haya mafuta sio Qur'ani yenyewe. Hizi zote Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amezielezea katika upande wa pili wa Sunna na Qur'ani imeeleza. Kwa hiyo mnapotiwa mnatibia sasa wagonjwa, lazima muwe wa kweli wa insafu na kuelezea kwamba maji ni shifaa. Haya maji ni shifaa, yawe ya mvua, yawe ya Zamzamu, yawe ya kuoga, yawe nini, lakini ni shifaa. Lakini dawa nyinginezo pia zinaongezea katika hiyo shifaa. Mnapowakataza wagonjwa kula dawa ambazo washaandikiwa na madaktari wa yale magonjwa yashajulikana, mnaleta athari. Hizo tiba zenu zinakuwa si za ukweli, mnakuwa mnaongopea kitu. Sasa ule uongopeaji athari yake inakuwa kubwa, kwa sababu mtu anapata ugonjwa mara nne yake. Tumepata kuelezwa ya kwamba kuna mama mmoja alikuwa linamsumbua tumbo. Baada ya kuwa anasumbuliwa tumbo, akawa anaenda katika kituo kimoja anafanyiwa masala ya matibabu ya anaambiwa so kunywa maji yetu haya, nataja majina ya Allah tabaraka wa taala haya hapa, hii inatosha. Hasa yule mama akawa katika uvungu wa kitanzi chake kuna maji mengi, kana kwamba sasa amefungua duka la jumla. Maana yake hayamsaidii, lakini sasa anaona akisema kwamba mboni siponi, mboni athari inakuwa inaendelea, ataonekana yeye aamini majina ya Allah tabaraka wa taala, na yeye katika na hiki ni kipengele cha tauhidi. Kwa hiyo akawa anabakia anaendelea kuumwa. Sasa alipofika tu pale, watu waliona wa kawaida kuja kumsaidia mama, asali na habati soda wakasaga wakampa akala, akawa ameendesha tumbo lake likawa limekaa safi, akapona. Kwa hiyo mnatakiwa muwe na insafu ili hii tiba iweze kwenda vizuri. Kwa hiyo majina ya Allah tabaraka wa taala ni kweli yanatibia, lakini pia therapy nyingine haijakatazwa. Mnapofanya hivyo, hilo litakuwa ni tatizo kubwa na mtakimbiza watu katika vituo mbalimbali vya dua. Kwa hiyo msiwe mnafanya namna hiyo. Ni shehe wangu ana miaka mingi anafanya dua, naona anakuwa ana maji yanakuwa yana rangi, anakuwa na maji mengine yanakuwa na mitisham na majani, anakuwa na maji mengine yanakuwa ya kawaida, anakuwa na mafuta aina mbalimbali, habat soda, zaituni, anakuwa na asal, anakuwa na vitu vingine. Hizi ni therapy ambazo na yeye anajua Qur'ani muda mrefu, na yeye ametibia kwenye Qur'ani muda mrefu, na yeye amefungua masuala ya usomaji wa ruqya ukawa umedhihirika zaidi kwa nje, mpaka hata watu wengi wakawa wamejisifu kwamba na wao pia wameweza kujifunza kwake kutokana na hayo masuala ya kusomea ruqya, lakini sijaona mimi anawashauri watu otherwise. Kwa hiyo tunawaomba mnaofanya dua msilete ushauri ambao athari zake ni kubwa, mpaka na watu wengine pia wakawa wamezuiwa hizo ruqya wasiweze kuzifanya, au hizo dua mbalimbali wasiweze pia kuombea watu. Watukufu wa Islam. Kwa hiyo utaona katika sehemu hii Allah tabaraka wa taala pia ziko aya nyingi zinazozungumzia mambo ya shifa. Wa idha maristu fa huwa yashfin yakhruju min butuni sharabu mukhtalifun fi yakhruju min butuni sharabu mukhtalifun alwanu fihi shifaa'u linnas. Na pia nyinginezo aya ziko nyingi zinazohusu masuala ya shifa na majina yake hayo hapo. Kwa hiyo anayetaka sasa kumuomba Allah tabaraka wa taala atumie ya Shafi, ya Kafi, ya Muafi, na amuombe Allah aweze kumpa shifa hayo ya magonjwa yake. Watukufu wa Islam, tunaendelea na kuzungumzia walillahi al-asmaul husna na nyanja tofauti za kuyatumia haya majina kuweza kuyaomba. Itakapokuwa inasaidia hivi, mitume wameomba kwa haya haya, masahaba wameomba kwa haya haya, mawalii wameomba kwa haya haya, na sisi tuombe kwa haya haya. Kuomba watoto watukufu wa Islam kwa kutumia majina ya Allah ni msingi. Ya Allah, ya Wahhab, ya Fardu. Ya Wahhab katumia Nabii Ibrahimu, ya Fardu katumia Nabii Zakaria. Kwa hiyo ni majina muhimu kabisa kuomba. Alhamdulillah alladhi wahaba li ala al-kibari Ismail. Sikia huyo Ibrahim katumia neno Wahabu, ai kupewa na Allah tabaraka taala pasi na yeye kutoa kitu kingine. Rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin. Allah, usiniache mimi nikiwa mpweke, hakika wewe ni bora wa kuwapa watu urithi. Ina maana Zakaria ni mwanaume, anataka apate mwanawe aitwaye Yahya aweze kumrithi yeye. Hii Allah akawa ameweza kumpa. Kwa hiyo ukisoma ya Allahu, ya Wahabu, ya Fardu na aya zile zake zinazokuwa zinafuatana na masuala haya ya uombaji, Allah tabaraka taala aweza akakupa watoto. Usiende katika masuala ambayo hayastahiki.
Ukienda katika sehemu ambazo wastahiki, Allah tabaraka wa taala atakuadhibu, na hapo utakuwa umemshirikisha katika tauhidi hii ya Asmaul Husna, ambayo ndio kipengele ambacho sisi leo tunakuwa tunakizungumzia. Watukufu wa Islam, masuala ya dhulma, manabii baadhi walipokuwa wameweza kujifanyia wao wenyewe, waliweza kukingeuka, waliweza wao wenyewe kuomba haraka haraka Allah waondoe, na wakaondoka, kwa sababu wao walikuwa wanawafunuliwa, ndio Allah akawa ameweza kuwapa huo utaratibu. Dua ya Nabiyullahi Adam, rabbana dhalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana dhalamna anfusana, Allah tumedhulumu sisi nafsi zetu, wa illam taghfir lana, kama haujatusamehe sisi, lanakunanna minal khasirin, tutakuwa ni watu ambao tumeweza kupata hasara. Kwa hiyo utaona kwamba mtu atakapodhulumu basi pamoja na istighfari, hiyo istighfari ishafahamika kwamba kila istighfari ni sayyid. Kuna sayyid istighfari na istighfari zingine zinafuata pia. Hivyo hivyo kuna sayyidi salatu ala nabii, zinginezo pia zinakuwa zinafuata. Kwa hiyo utakapokuwa unafanya sayyid istighfari, basi aya ikiwa inafuata itakuwa pia hamna tatizo. Kwa hiyo kila mwenye kufanya dhulma atazama, rabbana dhalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin, dua ambayo Nabiullah Ibrahim alikuwa anaitumia. Watukufu wa Islam, tunaendelea na walillahi al-asmaul husna, tuko katika vipande vya kuweza kuwafanya watu waweze kushika juu ya jambo lao, waweze kufanya kwalo. Masuala ya riziki. Riziki sasa hivi inakuwa imeweza kuchukua nafasi kubwa sana, watu wanafuata sana kutafuta masuala ya riziki. Lakini wengi wakiamka asubuhi tu hakuna wanachosikia katika maredio zao, wanaambiwa wacheze kamari. Hakuna wanachosikia katika simu zao, wanaambiwa wanunue simu janja. Hakuna wanachosikia katika simu zao, wanaambiwa wakope. Sasa riziki ya kukopa haijakatazwa, lakini endapo ile mikopo ikiwa haina riba. Sasa Allah tabaraka wa taala alipoleta majina yake alikuwa anahitaji watu watakapoomba riziki pia asbabu wawe nazo, kwamba yarzuqu man yashau bighairi hisab, qul allahumma malikal mulki tutil mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir, tuliju al-layla fi an-nahari wa tuliju an-nahara fi al-layl wa tukhriju al-hayya min al-mayyit wa tukhriju al-mayyita min al-hayy wa tarzuqu man tashau bighairi hisab wa tarzuqu man tashau bighairi hisab. Zakaria alikuwa amepata kuona Maryam akimletea riziki mbele ya mihrabu kwa kushangaza kabisa. Kwa hiyo na aya zinazoelezea riziki ziko nyingi, na Waislamu sasa wanatakiwa wafuate utaratibu huo kwamba yarzuqu man yashau bighairi hisabi, na maana Allah tabaraka wa taala wakusanye aya riziki waweze kuomba, Allah ataweza kukunjua. Lakini kwa majina yake ni ya Razzaqu, ya Basitu, ya Fattahu, ya Al-Kafi, ya Al-Ghani au ya Mughni. Haya ni majina ya Allah tabaraka wa taala. Al-Ghani na Mughni, hii ni mkwasi, mkwasi, yani si tajiri, mkwasi. Maana ukisema tajiri hatafilisika, ukisema mkwasi hafilisiki. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala ni mkwasi, ina maana ana uwezo kuruzuku watu. Inna Allah huwa razzaqu dhul quwwati almatin, anaruzuku watu, mwingi wa kuruzuku watu, na yeye dhul quwwati almatin, na ana nguvu na pia ni mwenye kuweza kuadhibu. Kwa hiyo utaona kwamba hizo ni sifa za Allah na hayo ni majina ya Allah, watu waweze kushikamana nayo ili waweze kuomba masala ya riziki. Watukufu wa Islam, kama mtu yuko dhaifu wa kiwiliwili au wa kiali fulani yoyote, basi anatakiwa atumie jina la Allah tabaraka wa taala Al-Qawiyu, kwamba ya Allah, ya Qawiyu, ya Matini, ya Qahar. Haya majina atakapokuwa anafanya taradudu, hisabu maalumu ya aweza kuweka mwenyewe mara tatu tatu, mara 11, mara ngapi, ili mradi aweze kusoma, lakini afungamanishe na Allah mwenye nguvu, nipe nguvu. Allah mwenye kuteza nguvu, basi nifanye mimi niwateze nguvu watu wengine. Allah ni kwa hiyo ni hivi, lazima aweke hiyo sigha ili iweze kumpa manufaa. Kwa hiyo utaona kwamba majina ya Allah tabaraka wa taala ndiyo yanafanya kazi za namna hiyo. Watukufu wa Islam, wale wenye kuhitaji uongozi pia katika sehemu mbalimbali hasa zihusazo za kidini, Basi wanaweza pia wakawa ya Allahu, ya Maliku, ya Wahabu, ya Aziz. Haya ni majina ambayo ya Allah tabaraka wa taala yahusianayo na masuala ya kutafuta uongozi na kutaka uongozi, ili Allah aweze kukufanya uwe kiongozi, na utakapokuwa kiongozi basi uhitaji hasa ufanye uadilifu, isije ikawa wewe unapata matatizo. Kwa hiyo watukufu wa Islam, utaona tumezungumza hapa walillahi al-asmaul husna fad'uhu biha, tumezungumza hizi namna saba zinazotofautiana na zikiwa na majina tofauti na zina aya na hadithi na kauli mbalimbali za maulama, namna ya kuweza kuziweka vizuri na kuabiri ili jambo liweze kukaa sawa sawa zaidi. Lakini hii ni sehemu ya kwanza, tumeanza na utaratibu huo. Kwa hiyo alistighara tumesema majina lake, ashifa tumetaja, au al-aulad wenye kutaka watoto tumetaja wasimame wapi, aldhulumu tumetaja watu wajikomboe kwa sehemu gani, arrizqi, alquwa na arriasa au kutaka uongozi. Kwa hiyo mpaka hapa tumuombe Allah tabaraka wa taala tuwe sisi min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, na addu'a Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama alivyokuwa amesema kwamba inasaidia kwa yale yaliyoshuka na yale yatakayokuwa yanashuka baadaye. Kwa hiyo watu wajitahidi sana kuomba hizi dua na kwa kutumia haya majina ya Allah. Inshallah tukutane Jumatano ijayo katika kipindi chetu cha sehemu ya pili ya Walillahi al-Asmaul Husna. Kwa leo tunamalizia hapa inshallah, hatuna la ziada.
فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر.